Haya, tuelekee kaunti ya Busia sasa ambapo katika juhudi za kuhakikisha kuwa kaunti hiyo ya mpakani inajitosheleza kwa uzalishaji wa chakula na ukuaji uchumi, idara ya kilimo na mifugo katika kaunti hiyo inaendeleza juhudi za kuwapiga jeki wakulima nyanjani. Juhudi hizo zinanuia kubadilisha mbinu za wakulima kufanya kilimo cha kujikimu pekee hadi kilimo biashara. Jane Cherotich anaarifu zaidi kutoka Busia.
Kwa muda mrefu, wenyeji wa kaunti ya Busia wamekuwa wakitegemea chakula kutoka nchi jirani ya Uganda licha ya kuwa na mashamba yenye rutuba na mandhari mazuri ya ufugaji. Kwa sasa, baadhi ya mbinu za kilimo ambazo kaunti hiyo inalenga pakubwa ni pamoja na ufugaji wa kuku, samaki, mbali na kilimo cha pamba na mihogo, kama anavyoelezea Waziri wa Kilimo Busia, Simplicius Mukok.
As Busia as a county, like I mentioned before, we are arable 80%. But we are not meeting those targets because of other challenges inherent in the agriculture sector.
Kwa mujibu wa Mukok, baadhi ya changamoto zinazokumba sekta hiyo ni mapuuza ya teknolojia za kisasa za kilimo, ikizingatiwa kuwa wengi wa wakulima Busia ni wazee wasio na ujuzi wa teknolojia, akiwahimiza vijana kukumbatia kilimo.
One of the limiting factors is that most of our farmers are aging and they are not technological savvy. And that's why I was encouraging more youths to take up agriculture, because we know them, they are more educated, they are aggressive, they take risks, and they adopt very fast.
Mkurugenzi wa idara ya mifugo kaunti ya Busia, Daktari Alan Ogendo, amesema kwamba iwapo wakulima watakumbatia uzalishaji wa samaki, kuku na upanzi wa mihogo, maisha ya wakazi Busia yatabadilika na umasikini utapungua.
So basically we hope that these projects will change the lives of the people of Busia. For example, in Siunga Aquapark, we intend that the total production per cycle will cost about 7.2 million in terms of income to the farmers. This is because each farmer or each household benefits from one pond, and this one pond is stocked with 1,000 fingerlings.
Gavana wa Busia Paul Otuoma naye akisisitiza umuhimu wa wakulima kuzingatia ufugaji wa samaki kwenye vidimbwi na vizimba, ikizingatiwa upungufu wa samaki katika ziwa Victoria.
We developed a clear aquaculture policy, and which even as a county we have domesticated and revived under what we are calling smart agriculture. We want to make sure that that program succeeds. The issue of blue economy must not just be for the boardrooms and seminars.
Gavana Otuoma akiongeza kuwa ameridhishwa na kuzinduliwa kwa kituo cha utafiti wa kisayansi na uzalishaji wa samaki cha Kabonyo kilichoko Kisumu, kwani sasa vikembe vilivyothibitishwa vitazalishwa na kusambazwa kwa wakulima.
Our vision is that within the Lake Basin Economic Bloc, the 14 counties, that will be a center of excellency to produce fingerlings that are properly researched for these areas, and then we as counties are going to do multiplication.
Wenyeji wa kaunti hii sasa na haswa vijana wametakiwa kujitosa katika shughuli za kilimo ili kuimarisha uchumi wa kaunti hii kuambatana na ajenda ya serikali ya kaunti. Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.